Mamlaka ya uchukuzi inahamasisha madereva ili kupunguza ajali barabarani. Mamlaka hiyo iliandaa hafla ya kutoa matibabu bila malipo katika eneo la Malaba na kuwajumuisha madereva wa trela. Madereva walipimwa na kutibiwa matatizo mbalimbali ya macho. Aidha, madereva wameshauriwa kutobugia pombe au kutumia dawa za kulevya ili kuwawezesha kuwa makini barabarani.
Nimeweza kupata hii sekta ya uchukuzi, na kupitia katika hii sekta itabidi nisaidie, na tayari imenisaidia, manake imeeleweka hali ya macho yangu vile ilivyo, nishapimwa na imekuwa ni muujiza na ni maajabu, manake hali kama hii sijawahi kutanika nayo hata siku moja. Na ninaomba serikali yetu ikiwa itakuwa na uwezo kutukumbuka sisi madereva wa long distance drivers, hii hali iweze kuwekwa after 100 kilometers. Manake nikishashika gari kutoka Mombasa, labda naenda Kongo, kutoka Mombasa mpaka Kongo inabidi nijitume sana, na hii kujituma nafika mahali mpaka ninachoka.
Lengo kuu la zoezi hili ambalo lilianzia Mombasa limekuwa kuwahamasisha watumizi wa barabara kuwa kumakinika na kuwa waadilifu wakati ambapo wanatumia barabara, na haswa tumewaeleza kwamba ni vyema kuangalia sheria na kanuni zote za barabarani zikiwemo kuegesha magari kwa mwendo ambao unafaa, na pia wanapoyapita magari mengine waweze kumakinika zaidi.
Huwa tunaona wanakuwa na matatizo kadhaa. Matatizo moja ni kama hawaoni vizuri kwa barabara, na tunaona sababu mingi hiyo huwa inafanyika. Wengine wao tumepata wana ugonjwa ya sukari na ugonjwa ya pressure ambazo huwa zinaleta shida ama kama complication moja kwa mambo ya macho.